Ya, ningependa tu kuzungumza somo ama maneno yetu ya uzima ama kuzungumza kuhusu Kristo, na somo letu litasema hivi, ama somo letu tutalipa kichwa kinachosema kwamba wanaoenenda kwa sheria, wanaoenenda kwa sheria au torati ni watoto, ni watoto. Wanaoenenda kwa sheria au torati ni watoto. Maanake ni watoto ambao bado wanafungwa nepi. Haleluya! Watoto wadogo, eh? Watu wanaenenda katika sheria. Na pia Paulo amezungumza katika Wagalatia 4 amezungumza kuhusu wanaoenenda katika sheria, jinsi ambavyo wanapepwa na mafundisho yote tu, wanapelekwa huku na huku, kwa sababu bado hawajaelewa aliyekufa msalabani kwa ajili yao. So nataka tuangazie mambo kadhaa ambayo yatatusaidia na yule ambaye atatusikiliza katika vyombo vya habari pia ataweza kufaidika na atapata msaada zaidi katika masuala ya roho. Tumsifu Yesu Kristo. Ni jambo la kufahamu sana. Hebu sikia kwamba wanaoenenda katika sheria ama torati ni watoto. Haleluya. Paulo alizungumza katika First Corinthians chapter 3 akazungumza kwamba ninanena nanyi kama watoto katika Kristo. Haleluya. Maana Wagalatia walikuwa katika, yaani wanafanya mambo mengine ambayo ni ya kushangaza zaidi, mambo ya ajabu ajabu. Lakini nashukuru maana Paulo alikaa na hilo kanisa kwa hali ya kufundisha, kanisa lilikuja likakomaa. Haleluya. Maana wanasema mtoto mdogo anakunywa maziwa, mtoto mdogo ni wa maziwa. Siku hapa chakula kigumu, maana mlikuwa hamkiwezi. Lakini naamini wewe na mimi na mwingine anayenisikia leo hii ni mtu mzima. Haleluya. Na kama wewe ni mtoto pia, wewe kulingana na mafundisho utaipata kuelewa. Tunapata kujua kwamba Musa alikuwa, tukiangalia katika maandiko, Musa alikuwa mtumishi, si ni kweli? Musa alikuwa mtumishi, na Musa alikuwa mtumishi katika nyumba ya Mungu, tuseme hivyo, si ni kweli? Alikuwa anatumikia nyumba ya Mungu ama nyumba ya Kristo. Musa alikuwa mtumishi wakati ule, na kwa njia nyingine tunaweza sema Musa alikuwa katika level ya mtoto, maana mtumishi bado ni mtoto. Haleluya! Mtumishi bado ni mtoto. So Musa alikuwa ni mtumishi, alikuwa katika level ya mtoto, maana alikuwa anatumikia Waisraeli katika mujibu wa sheria. Tumsifu Yesu Kristo. Anawapatia maagizo ya kufuata. Musa anakuja anawaambia msiue, msisini. Haleluya. So tunamuona Kristo anapokuja, Kristo anapokuja katika ulimwengu, Kristo anapokuja katika ulimwengu, Mungu anapatilisha statement, anasema mwanangu. Haleluya. Musa alipokuweko Musa, Mungu anazungumza Musa kama mtumishi, ya kwamba mtumishi wangu. Sija ni wapi amezungumza? Ayubu, na hata kwa wakati wa Miriam na Haruni alisemaje? Kuna mambo alisema wakati ambapo Mungu anazungumza kuhusu, anazungumza na Ayubu na anazungumza na Haruni na Miriam, alisema sichamuona, si kama tunaweza pata hapo mahali, Numbers, kitabu cha Hesabu 12. Ehe. Wacha tuanzie 6, sijui kama taipata. Anasema hivi, namba tuanzie 6. Kisha Hesabu, kitabu cha Hesabu 12 kuanzia 6 anasema kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu. Umesikia? Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. So Musa alikuwa mtumishi wa nyumba ya Mungu. Haleluya. So nana anasema kwamba sivyo kama mtumishi wangu Musa. Anasema sivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. So Musa alikuwa mtumishi katika nyumba ya Mungu. So Kristo anapokuja, Luka inapatilika. Sasa Mungu Baba anazungumza kuhusu mwana. Haleluya. Ya Kristo hajazungumza, Mungu Baba azungumzi kwa Kristo kama mtumishi, anazungumza kama mwana. Haleluya. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akatoa mwanawe pekee. So unaona mwana. Sasa kuna tofauti ya mtumishi na kuna tofauti ya mwana. So nani, tukija waja tuulizane, nani mkubwa kati ya Kristo na Musa? Nani mkubwa kati ya Kristo? Maana elewa, mtumishi hawezi akashiriki meza moja na bwana wake, si ni kweli? Mtumishi huwa anakaa mbali na kazi yake, na chape tu kazi na ngojee mshahara. Lakini mwana anakaa na baba, si ni kweli? Ya mwana anakaa na baba. So mwana na mtumishi nani mkubwa? Ni mwana, si ni kweli? Na tukija katika Kristo, Kristo ni mwana, si ni kweli? Kristo ni mwana. So tukichukua Kristo na Musa ni nani mkubwa? Kristo na Musa ni nani mkubwa?
Kristo.
Tukisema ni Kristo ndiye mkubwa, maana ni mwana, si ni kweli? Musa alikuwa tu mtumishi. Na tukija katika maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana 1:12 ya kwamba wote waliompokea, si ni kweli? Walipewa uwezo ama walipewa nguvu za kufanyika nani? Wana wa Mungu. Wote waliompokea. Maanake kwa njia nyingine kumaanisha kwamba wote waliomwamini, haleluya, wote waliomwamini mwana wa Mungu nao walipewa uwezo wa kufanyika pia wana wa Mungu. Haleluya. So wote waliomwamini mwana wa Mungu nao wakapewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sasa kama wewe ni mwana wa Mungu, maana unamwamini Kristo, je, wewe na Musa nani mkubwa? Hivyo ndio iko. Wewe si mtumishi, wewe ni mwana. Haleluya. Maana kati ya Musa na nani? Kati ya Musa na wewe. Angalia, Musa ni mtumishi katika nyumba ya Mungu, na wewe ni mwana katika nyumba ya Baba. Haleluya. Wewe ni mwana. So kati ya mwana na mtumwa, mwana ni mkubwa. Kwa sababu ya kumwamini Kristo, wewe umefanyika mwana. So wewe ni zaidi ya Musa. Haleluya. Sikia, maandiko yanasema ukisoma John chapter 1, John chapter 1 sijui ni 19 ama 18. Mahali anasema hakuna aliyemuona Mungu wakati wowote. Eh? Ni John chapter 1 what? Eh? Ah, on 3:13. Wow. Ah, John chapter 1:18. Ile ya John chapter 1:18 nasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Haleluya. Hakuna mtu, hiyo John chapter Yohana 1:18, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati, so wote waliomtangulia Yesu. Maana anasema hivi, anasema Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. So Kristo ambaye ni mwana ndiye alimfunua nani? Baba. Haleluya. Huwezi ukamjua Baba nje ya Kristo. Huwezi ukamwelewa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi nje ya Kristo. Maana maandiko yanasema aliyemfunua Baba, aliyemfunua Mungu ni Kristo. Haleluya. Tunamjua Baba kupitia Kristo. Nje ya hapo wewe unatafuta makosa. Nje ya hapo hutamuona Mungu. Tunamwangalia Kristo. Tukitaka kumuona Baba, tunamwangalia nani? Kristo. Haleluya. Tunamwangalia Kristo. Maana yake Yesu anasema huko nyuma wote ambao walimtangulia hakuna aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu amekuja kufunuliwa ndani ya Kristo. Wakati Yesu anakuja duniani ndio watu wanaona oh, huyu ndiye Mungu wa kweli. Haleluya. Ndio wanamuona Baba ndani ya Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah.
So kati ya sisi na Musa wakubwa ni sisi tunaomwamini Kristo. Haleluya. Angalia, Musa ameonyeshwa siri na sisi tumeiona siri. Haleluya. Musa alionyeshwa siri ambayo manabii akina Musa hao walikuwa wanatabiri kuhusu siri itakayokuja, ahadi itakayokuja. Musa hebu sikia mahali Musa, wakati Musa anasema hivi, kuna mahali Musa anamwambia Mungu kwamba nionyeshe utukufu wako. Si kweli? Nionyeshe utukufu wako. Musa alikuwa anatafuta kumuona Mungu katika mwili. Haleluya. Anaposema nionyeshe utukufu wako, alikuwa anatafuta kumuona Baba katika mwili, amuone Mungu katika mwili. Lakini akaambiwa utaniona nyuma, utaniona nyuma. Lakini si alisemaje, nitakufunika uso sijui nini na nini, nikishapita utaniona nyuma. Kwa njia nyingine Musa alikuwa anaambiwa kwamba hautaniona leo, lakini kuna wakati nitakuja kujifunua katika wanadamu. Kuna wakati nitaonekana katika mwili, lakini kwako wewe hautaniona katika mwili. Tumsifu Yesu Kristo. So Musa alitaka kumuona Mungu katika mwili, lakini haikuwezekana. So Yesu anaposema kwamba hakuna aliyemuona Baba, aliyemuona Mungu wakati wowote, ila Mwana ndiye anayemfunua Baba. So wewe unamfunua Baba. Baba amefunuliwa ndani mwetu. Haleluya.
Amina.
Tunamuona Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Siri hii tunayo. Hatutafuti siri, siri tunayo, imefunuliwa kwetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani tunaona asili ya Baba kabisa. Tunamuona Baba mwenyewe jinsi halivyo. Haleluya.
Amina.
Ukitaka kujua Paulo alimjua Baba, alimuona Baba. Paulo anafika mahali anasema, ukiniona mimi umemuona Mungu. Ukiniona umemuona Kristo. Haleluya. Si anasema kwamba hakuna anayeishi.
Yeah.
Nini anasema sio mimi ninayeishi bali anayeishi ndani mwangu ni nani? Ni Kristo. Maana kwa njia nyingine kwamba ukiniona mimi umemuona Kristo. Haleluya. Ukiniona mimi umemuona Baba. So mpaka tufike mahali, kanisa lifike mahali lipate huo ufunuo kumhusu Baba. Utakapopata ufunuo kumhusu Baba jinsi alivyo, sasa ndio utajua kwamba alivyo Baba hivyo ndivyo nilivyo. Haleluya. Sasa utafika mahali unasema ukiniona mimi umemwona Baba. Maana Baba anafunuliwa ndani mwangu. Haleluya. Baba anafunuliwa ndani ya mwamini. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Watu wengi wanasikiliza watumishi. Watu wengi wanawasikiliza watumishi. Haleluya.
Amina.
Watu wengi wanawasikiliza watumishi. Mfano Musa na manabii. Na sisi tunafaa tumsikilize nani? Baba. Haleluya. Tusikilize Kristo. Watu wengi wanasikiliza manabii. Watu wengi wanasikiliza kina Musa. Ndio sababu mtu anasoma habari ambayo Isaya amepewa kuhusu taifa la Israeli ama kuhusu Yuda na Yerusalemu. Baada ya kusoma, alafu anarukia tu anasema kwamba hii ni ya kwetu. Yaani mtu anasoma Ezekieli amepewa ujumbe kwa ajili ya taifa la Israeli. Ezekieli amepewa ujumbe kwa ajili ya Yerusalemu. Alafu mtu anakurupuka tu anasema kwamba hii ni ya kwetu. Haleluya. Maanake Yesu anasema mimi ndiye njia. Haleluya. Mimi ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Maanake ukimjua Kristo, kama kuna kitu tunahitaji kutafuta kujua ni kumwelewa Kristo zaidi. Haleluya. Ukimwelewa Kristo umemwelewa Baba. Haleluya. Lakini watu wanataka kuruka ndani, waruke wapitie mlango mwingine. Yesu akasema kwamba mimi ndiye mlango wa sisi, eh? Ya. Kondoo lazima wanakaa ndani ya sisi. Maana hiyo Yohana, Bwana anasemaje Yohana 10:1 anasema hivi. Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye asiyeingia mlangoni katika sisi la kondoo, lakini akwea pengine, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Haleluya.
Amina.
Aingiaye mlangoni, kuna mahali anasema yeye ndiye mlango, si kweli? Anasema hapo namba 7. Basi Yesu akawaambia tena, amin amin nawaambia, nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Haleluya. Yesu ndiye mlango. Yesu ndiye nani? Mlango. Mimi ndiye mlango wa kondoo. Amesema hivyo.
Mimi ndiye mlango.
Mimi ndiye mlango wa kondoo. Yaani na kondoo ni nani? Mwamini, si kweli? Mlango wako ni nani?
Yesu.
Mlango wako ni nani?
Yesu Kristo.
So mtu akitaka kukuchua wewe, anahitaji kumchua nani?
Yesu.
Mtu hawezi akatumia, ona, mtu akitaka kunichua nje ya Kristo hatanielewa na hatanijua. Haleluya. Kama unataka kumwelewa mwamini, lazima utumie Kristo. Haleluya. Ndio sababu shida iko, watu wanahukumiana kwa sababu ya matendo ya mwili. Lakini kama unataka kumwelewa mwamini, unataka kumwelewa mwana wa Mungu, lazima umwelewe kwanza nani? Kristo. Haleluya. Si anasema yeye ndiye mlango. Hebu sikia, mtu yote ambaye anamhitaji Yesu Kristo lazima afanye nini? Ajifunze maneno ambayo yanatoka ndani ya nani? Ya mtumishi. Si ni kweli? Si anamaanisha anasema kwamba umeenda mkahubiri. Watasikiaje wasipohubiriwa? Si ni kweli? Maanake injili, wokovu unakuja kwa kusikia ujumbe unaomhusu Kristo. Si ni kweli? So kama hutasikia wokovu utaupataje? Hautaupata. Ndio sababu wametumwa ama tumetumwa, nendeni mkahubiri ulimwengu wote ili wasikie. Baada ya kusikia, ndani ya injili imebeba kitu kinaitwa imani. Haleluya. Ndani ya injili inayomhusu Kristo, yaani habari za Kristo, ndani yake kuna imani. So utakapoikubali hiyo injili, tayari imeleta imani ndani mwako. Haleluya. Sasa hiyo imani iko ndani ya injili, na injili ni nani? Ni Kristo. Haleluya. So kama unataka imani, unahitaji nani? Kristo. Unahitaji upokee maneno yanayomhusu Kristo, habari njema inayomhusu Kristo. Haleluya. Sasa kama unahitaji kumjua Kristo, unahitaji kusikiliza maneno yanayotoka katika kinywa cha nani?
Mtumishi.
Cha Kristo. Haleluya. Na kinywa cha Kristo kimebebwa na nani? Na mwana. Haleluya. Mwana ndiye amebeba kinywa cha Kristo. Maneno naye yaongea haya ni uzima na tena ni kweli. Haleluya. Haya maneno ni mlango. Ukiyasikiliza, ukayapokea, ukayaamini, maana haya maneno ukiyasikiliza yakaingia, ukakubaliana nayo, yanatengeneza imani ndani mwako. Haleluya. Baada ya kuamini, yanakufanya sasa unaingia ndani ya Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tuendelee kidogo. Hebrews chapter 1 mpaka Hebrews chapter 1 1 to 3. Hebrews chapter 1 1 to 3. Nimesema kwamba watu wengi wanawasikiliza watumishi badala ya kusikiliza Yesu anasemaje. Haleluya. Ndio sababu mtu anasikiliza, anaenda anamsikiliza mtumishi ambaye anaitwa Eliya. Haleluya. Ya kwamba Eliya alishusha moto na ukalamba watu, ya kwamba Eliya aliwaua manabii. Haleluya. Sasa hata yeye anataka tena ashushe moto kama Eliya. Ndio sababu nyimbo zimetungwa zinasema kwamba na ijulikane Mungu wa nani? Wa Eliya. Nataka tupate kujua kwamba ndani ya Kristo hakuna Mungu wa Eliya. Haleluya. Ndani ya Kristo hakuna Mungu wa Musa. Ndani ya Kristo hakuna Mungu wa Isaya. Haleluya. Ndani ya Kristo maandiko yanasema Mungu wa baba yetu nani? Mungu wa Bwana Yesu Kristo. Mungu wa Bwana wetu Yesu. Mungu wa Bwana wetu Yesu. Mambo ya naijulikana Mungu wa Eliya, ulipoingia ndani ya Yesu uliachana nayo. Haleluya. Haleluya. Sasa haumwabudu Baba kwa kupitia kina Eliya, haumwabudu Baba kwa kupitia kina Musa, haumwabudu Baba kwa kupitia kina Yeremia, kina Isaka, kina Ezekieli. Unamwabudu Baba kwa kupitia nani? Kristo. Haleluya. Kristo ni mwana, kwa sababu ni mwana na amekufanya mwana. Haleluya. So tunamsikiliza mwana. Hatusikilizi leo habari za manabii, hatusikilizi leo habari za watumishi, tunasikiliza habari za mwana anasemaje. Haleluya. Watumishi walisemaje? Wewe ni muofu, si ni kweli? Watumishi wanasema usikuse, si ni kweli? Usionje, usisini. Lakini mwana anasemaje? Wewe ni mtakatifu. Haleluya. Hauna mawaa, hauna hila.
Kwa sababu gani? Umemwamini mwana akakupa uwezo, akakupa nguvu za kushinda yote. Haleluya!
Amina.
Ndani ya Kristo tumeshinda. Haleluya!
Amina.
Ndani ya Kristo tumeshinda. Hatungoji kushinda, bali tumeshinda. Maana Kristo alishinda ulimwengu, nasi tumeushinda ulimwengu kwa sababu ya kumwamini yeye. Haleluya! Hatushindi kwa nguvu zetu, bali tumeshinda kwa imani yetu iliyo katika Kristo. Tumeshinda kwa imani ya Kristo, maana tulipoamini Kristo akatupa imani kama zawadi. Haleluya! So tumeushinda ulimwengu.
Amina.
Itabidi tu nisome kipengele kimoja ambacho kinasumbua mahali. Tusomee Revelation 21:7 to 8. Kuna kipengele kingine ambacho watu wanasimama nacho katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Revelation.
Ufunuo wa Yohana 11 21:7 to 8 mpaka 8.
Nasema yeye ashindaye atayarithi haya,
Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga
Bali hebu sikia alianzaje kusemaje? Hao washinda.
washindao.
Alafu mtu wao washindao, mtu akisoma anasema kwamba yani hata kama uko ndani ya Yesu Kristo maana yake hujashinda, ati hilo lina apply pia kwako kwamba hao washindao mpaka wakati utashinda. Wakati ulimwamini Kristo, wewe ni mshindi ndani ya Kristo. Haleluya.
Amina.
Hebu haya, hebu soma je, unasoma.
Bali waoga
Haya, maandiko yanasemaje? Hatukupewa roho ya hofu, si ndio?
ya hofu.
Hatuna roho ya hofu, hatuna roho ya uoga, tunao ujasiri. Haleluya. Maneno tunayosema tuna ujasiri katika haya maneno. Haleluya.
Amina.
Ehe, maanake sasa ondoa, sisi si waoga. Mtu yeyote aliye ndani ya Kristo hana hofu. Haleluya.
Amina.
Ayubu ndio walikuwa na hofu, Musa watumishi walikuwa na hofu. Haleluya.
Amina.
Ya, hata wenyewe wanakiri. Hii Hebrews, ukisoma Hebrews kuna mahali Musa anasema wakati malaika wanashuka, malaika kulikuwa na minguruma pale wakiwa wamekusanyika kwa mlima pale, hata anasema hata aliingia na hofu ya ajabu. Sisi hatuogopi lolote. Haleluya.
Amina.
Maana Kristo anakaa ndani mwetu. Tumefanyika chombo cha Kristo. Haleluya.
Amina.
Ehe.
Na wasioamini,
Ah, anasema na swali langu linabaki, wewe hauamini.
wasioamini, naamini.
So kama wewe unaamini, hilo linakuhusu.
Hapana.
Wasioamini, maana wasioamini wako nje ya Kristo. Haleluya.
Amina.
Hapo nyuma ulisomaje? Ulianzaje kusoma?
Yeye ashinda
Yeye ashindaye. So anasema yeye ashindaye, maanake anaanza wale ambao hawajashinda anataja ni waoka, maanake bado hawajashinda, hawaamini, kumbe hawako katika imani ya Kristo.
na wachukizao.
Wachukisao, mwana wa Mungu anachukiza kweli?
Hapana.
Achukisi.
Nasema na wauaji.
Na wauaji, kwa sababu mwana wa Mungu ni muuaji.
Hapana.
Utakuwaje wewe ni mwana wa Mungu? Asili ya uaji ilishaondoka, una asili ya Kristo, alafu tena wewe ni muuaji. Yaani cha kushangaza, unaambia mtu ambaye ameokoka hivi ya kwamba wewe ni haki ya Mungu, wewe ni haki ya Kristo, anakuambia hapana, mimi bado ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Yaani hata unamwambia haki yake anaikataa. Haleluya.
Amina.
My friend, tuna shida.
Na wazinzi.
So wewe ni msinzi. Mwana wa Mungu ni msinzi.
Hapana.
Hiyo asili ya usinzi umeitoa wapi? Maana asili ya usinzi imeshafanya nini? Imeshaondolewa ndani mwako. Haleluya.
Nasema na wachawi.
Na wacha, so wewe ni mchawi.
Hapana.
Mwana wa Mungu anaweza kuwa mchawi. Si mimi na hebu sikia, wakati tu ulimwamini Kristo ukapewa asili ya Kristo.
Hapana.
So kama alivyo Kristo hivyo ndivyo uli.
Nilivyo.
Kama Kristo si mchawi, mimi si mchawi.
Si mchawi,
Kama Kristo si msinzi, mimi si msinzi.
si mzinzi.
Kama alivyo Baba hivyo ndivyo walivyo watoto. Haleluya.
Amina.
Endelea.
Nasema na hao waabuduo sanamu.
So ni sanamu ipi tu mwana wa Mungu anaabudu sanamu tena?
Nasema na waongo wote.
Na waongo wote, sasa wewe ni mwongo.
Hapana.
Na anapozungumzia uongo watu wanatafuta uongo wa kawaida. Ya kwamba kama unaambia mtu sijui nitakuja alafu nikakosa kukuja, ati huo ni uongo mbele za Kristo. So wanasema hao ndio wanatajwa pale.
Nimesema ukachona huko gafu.
Unasema ni yani wewe unasema uko kwa choo na uko kwa pafu, ati huo ndio uongo unazungumziwa. Hiyo ni vifuli. Haleluya.
Amina.
Hatuzungumzii kifuli, tunazungumzia mambo yenyewe. Haleluya.
Amina.
Uongokani, ninakuja kwako. Hebu sikia uongokani. Ninakuja kwako wewe ambaye ni mwana wa Mungu, alafu ninakuambia kwamba wewe ni msharati. Nani muongo?
Huyo.
Mimi ndiye muongo. Haleluya.
Ya.
Yaani yule ambaye anakuja kukuambia Kinyume cha asili yako, yeye ni muongo kwako. Haleluya.
Amina.
Mtu yeyote ambaye anakuja, awe ni mtumishi awe ni nabii, ambaye anakuhubiria nje ya asili yako, yeye ndiye maandiko inasema ni muongo.
Mo
Na hayajui maandiko, anayapotoa maandiko.
maandiko sema sehemu yao ni katika lile ziwa
Ehe. Sehemu yao ni katika lile siwa liwakalo moto na kiberiti.
liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Hiyo ndio mauti.
Ya pili.
Sasa hiyo ya kuhusu wapi? Wewe ulishatolewa huko. Haleluya. Haya, wacha tulijibu. First John chapter 5, First John chapter 5 4 to 5. Nataka maana si alisema hao washindao. Tunataka kujua waamini wameshinda ama hawajashinda. Yohana atatufafanulia hapo.
First John chapter 4
Mpaka 5. First John chapter 5 4 to 5. Yeah.
nasema,
Ehe.
kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Kwa maana kila kitu kilichosaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda.
Na huku ndiko kushinda. Wewe umesaliwa na Kristo, umesaliwa na Mungu. Umesaliwa na Mungu.
Yes, ulimwengu.
Sasa unashinda nini? Ehe.
Nasema kushinda na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hivyo imani yetu, hiyo imani yetu ulimwengu.
Yeah. Eh. Imani yetu inashinda nini? Imani yetu kwa Kristo. Ehe.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Ehe.
Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Na kule ambapo umesoma Yohana inasemaje? Hao wasioamini. Haleluya. Na hapa inasema washindao ulimwengu na kina nani? Si ni hao wanaoamini nini?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yeah. So watu wanasimama tu, mtu anakusomea Yohana Revelation pale. Anasema ujue sasa mpaka kama uko ndani ya Yesu Kristo, elewa kwamba unahitaji ushinde. Mpaka ushinde nini na tayari si anasema washindao ulimwengu ni wanaoamini kwamba Yesu ni mwana, Yesu ndiye Kristo, na sisi tunaamini.
Wa Mungu.
Wewe unaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Maanake umeshinda ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wow. So watu wengi wanawasikiliza manabii, wanawasikiliza watumishi badala ya kumsikiliza Kristo. Tusomee hiyo kitabu. Hebrews chapter 1, 1 to 3.
Waibrania 1:1-3.
Yeah.
Mungu ambaye alisema zamani
Zamani za kale.
na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi
Yeah. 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 Mwisho wa siku hizi, yaani wakati ule alisema
alisema katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi,
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, eh?
mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana.
Mwisho wa siku hizi anasema na sisi katika.
Mwana.
So kama unataka kumjua Baba, unafaa umsikilize nani?
Mwana.
Mwana. Umefika 3.
Nasema
Tunamsikiliza mwana tukitaka kumjua Baba. Ehe.
aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Yeah. Yeah.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Yeah. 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 Akishafanya utakaso wa dhambi, maanake akishaiondoa nini?
Wa dhambi.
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 Akishaiondoa dhambi ulimwenguni, akaketi katika mamlaka yake. Haleluya. Sisi tunamsikiliza mwana kumwelewa Baba. Haleluya.
Amina.
Sisi ni wafalme. Ama maandiko haisemi hivyo?
Nasema
Sisi ni wafalme, si ndio?
ya
Tumezaliwa katika jamii ya kifalme. So hebu nataka ukae katika position ya mfalme. Mfalme chini yake kuna watumishi, kweli si kweli?
kweli.
So mfalme anawasikiliza watumishi.
Hapana,
Yaani mfalme sasa akitaka maelekezo anawasikiliza watumishi, inawezekana?
haiwezekani.
Wewe ni mfalme, watumishi wafanye nini? Wakusikiliza wewe. Haleluya.
Amina.
Hebu sikia, sisi ni wafalme, tunapoongea watumishi kaeni kimya. Haleluya.
Amina.
Watumishi ndio watumwa, kaeni kimya, mnyamaze.
Msikiliza habari za wafalme. Haleluya.
Amina.
Yaani mfalme ameketi hapa anaitwa Kristo Matthew. Haleluya.
Amina.
Kuna Kristo Agnes yuko hapa. Ni mfalme. Haleluya.
Amina.
Yeah. Tunasikiliza wafalme. Yaani sisi ni wafalme. Maneno yetu lazima yasikilizwe. Haleluya.
Amina.
Na aliyetufanya wafalme hawa ni Kristo. Haleluya.
Amina.
Yeah. 2 Corinthians chapter 3, 13 to 17.
Wakorintho wa pili 3:13 hadi 17.
Yeah. Yeah.
Nasi si kama Musa
Nasi si kama Musa, ameshatofautisha tayari. Haleluya. Nasi si kama Musa
alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika,
alivyotia utaji juu ya uso wake. Yaani jamaa anajifunika,
ila fikra zao zilitiwa uzito.
fikra zikatiwa uzito.
Kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo.
Hata leo hivi utaji huo Yeah.
Ila hata leo torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao.
Yeah.
Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa
Maanake wanapotafuta ushauri kwa watumishi, wanapotafuta ushauri kwa kumuulizia Musa na torati yake, utaji unakuja unawakalia, hawaoni.
na wakalia.
Lakini siku yeyote wanapokuja kutafuta habari njema kwa kumtumia mwana, kwa kumtumia Kristo, wao utaji unaondoka. Wanaona maandiko wazi, wanaona maandiko yako katika weupe. Haleluya.
Amina.
Lakini wanaposoma, wanaporudi kumtafuta, yani wanapomtafuta Mungu kwa kumtumia Musa, wanapomtafuta kumjua Baba kwa kutumia Musa, utaji unawakalia. Haleluya.
Amina.
Huwezi ukamjua baba yako kwa kumsoma Musa. Huwezi ukamjua baba kwa kumsoma Elia. Unamjua baba kwa kumsoma nani? Kristo. Haleluya.
Amina.
Ehe.
Nasema basi Bwana ndiye Roho,
Bwana ndiye Roho.
walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Halipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Uhuru.
Na inaposema uhuru, watu waache kutuletea mchezo. Hatumaanishi uhuru wa kutenda dhambi. Haleluya.
Amina.
Maana hawatusikii vizuri wala kama namaanisha sasa watu watende dhambi tu kwa sababu kuna uhuru. Sisi hatufundishi mambo ya aina hiyo, na hii haipatikani kwetu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Hebu soma 1 Corinthians chapter 15 56.
Amina. Wakorintho wa kwanza 15:56 nasema uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati.
Yeah. 15:56. Uchungu wa mauti na nguvu,
Ni dhambi za dhambi ni torati.
uchungu wa dhambi, uchungu wa mauti
Dhambi
na nguvu ya dhambi.
ni torati.
Kumbe torati ndio ili kisa. Torati ndio kisa lenyewe.
Ya.
Maana ndio hebu soma vizuri tena.
Nasema uchungu wa mauti ni dhambi.
Uchungu wa mauti, yani uchungu wa mauti.
Ni dhambi.
Naelewa vile watu wanaogopa mauti. Ukitaka kusafiri unaanza kung'ang'ana. Ukienda mahala pale, wakati utakuwa unakula chakula ujichunge sana. Ujue wewe umetoka Nairobi, ukija huku nyumbani watakutafuta tu wakuangamize. Yani nini?
Juhudi.
Mauti, unaogopa hofu, una hofu ya mauti ili usife.
Hofu.
Haleluya. Ndio sababu kila chakula kikija unakitakasa.